Adkhala Allahu aljannata rajulan kana sahlan bai'a wa mushtariya wa qadiyan wa muqtadiya. Allah azza wa jalla amewahi kumwingiza mtu peponi ambaye katika tabia zake njema alikuwa ni mwepesi anapouza, anaponunua, anapokopesha, anapodai. Hii ni tabia ya Muislam, sahlan fil bay', ni mwepesi anapouza, sahlan fi shira, ni mwepesi anaponunua, mwepesi anapokopesha, mwepesi kadhalika anapodai. Ni wangapi katika Waislamu tumezipoteza tabia hizi? Bali tumekuwa na pupa ya kukusanya mali bila ya kujali inatokana na chumo la halali au inatokana na chumo la haramu. Wachilia mbali wepesi aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu tumekwenda zaidi ya hapo, tumekuwa majasiri ili mradi kujilimbikizia mali na kuwa na uwezo mkubwa. Ni wangapi wanakula mali za mayatima dhulman? Ni wangapi wanakula mali za wajane dhulman? Ni wangapi wanakula mali za maskini dhulman? Ni wangapi wanakula mali za wakfu dhulman? Aina samahatul muslim? Uko wapi uadilifu wa Muislamu? Ziko wapi tabia njema za Muislamu? Wapo wanaopendeza, kumbe wamependeza kwa mali za haramu. Wapo wanaoishi kwenye majumba ya fakhri, kumbe wamejenga kwa mali za haramu. Wapo wanaotumia vipando vya fakhri, kumbe wamenunua kwa mali za haramu. Hata kama tutadhihiri mbele ya watu kuwa ni wacha Mungu, lakini tukajua uhalisia wetu hatuna ucha Mungu hata kidogo. Hata kama tutadhihiri mbele ya watu ni watu wa kheri, lakini tunajijua kwamba hatuna kheri hata kidogo. Jihukumu kwa vile unavyojijua, usijihukumu kwa vile ambavyo watu wanakuzungumzia kwenye nukta kama hii. Kwa nini? Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Muislam, tubia kwa Allah, rudi kwa Allah azza wa jalla, rekebisha mahusiano yako baina yako na Allah, rekebisha mahusiano yako baina yako na wale ambao wanakuzunguka. Falmu'minuna shuhadau llahi fil ardh, kwa sababu waumini ni mashahidi wa Allah azza wa jalla juu ya mgongo wa ardhi.